Kwa Wakristo na waalikwa wote kutoka sehemu mbalimbali, hatuna cha kuwalipa. Tunasema Mungu azidi kuwapa moyo huo wa upendo na ushirikiano, ili tulilolitenda kwa huyu tuyatende hata kwa wengine pia, na Mungu atubariki sote. Amen. Tunawashukuru sana nyote kwa kuitikia wito huu na kuziacha kazi shughuli zenu ili kuja kushiriki pamoja nasi katika ibada hili la kuweka wakfu mtawa. Pia tunawashukuru michango yenu yote. Michango ina aina mbalimbali. Kuna ule ana mchango hata wa pesa, wa mawazo, wa ushauri, wa neno la Mungu, yote ni michango. Kwa kweli ni kazi kubwa mlioifanya. Wengine walipata matatizo njiani, mvua iliwasumbua njiani, lakini hawakuvunjika moyo, wamejitahidi ili tuonane uso kwa uso, tushirikiane pamoja. Nasema Mungu azidi kuwajaza nguvu na kuwabariki pia. Tunashukuru pia kwa familia ya mama yetu Elizabeth Ungamlasi kwa ushirikiano wa dhati, kwa moyo wa kujitoa na kukubali mapenzi ya Mungu yafanyike kwa mtoto yao. Mungu azidi kuwabariki. Tunashukuru kwa kanisa Hope Free Methodist Cleveland Swahili Church kwa ushirikiano wa karibu kumhudumia mtawa kwa maombi na kujitoa kwa hali na mali. Asante sana kwa kanisa. Amen. Tunatoa biografia kidogo kwa ajili ya dada yetu. Mtawa anaitwa kwa jina ya Elizabeth Mlasi Unga Emeji. Ana miaka 27. Jina la baba yake Kabiona, jina la mume wake Bazimba, jina la mama yake Angelani. Ni mama wa mtoto mmoja. Historia. Dada yetu, hii ni utawa wake wa kwanza. Dada alianza kusikia sauti inamuita, lakini hakuona aoni anayemuita. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ina maana huyu mama yetu alianza mbali kabisa, kwa sababu wakati alipokuwa anaitwa hakuwa anaelewa ni nani anayemuita. Hata yuko kazini anasikia sauti tu. Sasa anajiuliza ni nani anayeniita? Akiuliza manager, sijakuita. Sikujua ni mgonjwa kuna nini? Kisha hapo akaanza kuumwa. Wakati alienda kumaombi akapewa kitabu cha Zaburi ya 15 mstari wa kwanza. Dada yetu alikuwa Neo Apostolic, akaokoka na akabatizwa kwa maji mengi kwenye Free Methodist Church. Ushuhuda wa kitandani. Ushuhuda wa kuwekwa kitandani. Kwenye mwezi wa 10 dada Elizabeth Mlasi alianza kuhangaika. Hakujua kama ni Mungu Mwangaisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ina maana kuanzia mwezi wa 10 mama yetu alianza kuwa na matatizo. Baada ya kuwa amepuuzia sauti, hakuelewa ni kitu gani, akaendelea kukaa. Mwezi wa 10 akaanza kuhangaika sasa, inakuwa ni magonjwa, ni nini, ni nini. Kisha akaonyeshwa alama zifuatazo: kushindwa kusimama mwenyewe, kila kiungo kuregea na mwili wote kuvunjwa vunjwa, kuanguka kwa bila kutarajia hadi kufukuzwa kazini, kushindwa kula, kushindwa kutamka maneno, yaani kinywa kinakunjwa au kufungwa. Dada yetu amefanya miezi 3.5 kwanza, ni maana kuanzia tarehe 29 mwezi wa kwanza, hapo tayari alikuwa ashafanya nyingine miezi 3. Hesabu kuanzia mwezi wa 10, wa 11, wa 12, ili sisi tuje tukubali kumuweka kitandani. Ina maana kwa kweli ametoka mbali. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Beba nini?
Shabaha la kutengwa kando.
Mwende mwangalie kwanza.
Shabaha ya kwanza, kuponywa magonjwa. Alikuwa na matatizo ya magonjwa. Kwa kufunguliwa kwake akawekwa kitandani.
Kale kama kikatanza lia kale, ngoja tungoje tu sasa hivi.
Kwa kweli hapa Mungu ni mkuu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haya mambo mpaka kama mwalimu alivyosema ni kweli. Huko alipokuwa mimi hata tukuwe naumia na chombo cha mwalimu, tuhakikishe huyu kama ni Mungu. Katika kuhakikisha sisi kumbe tunataka kuumia sasa sisi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akalipata hapa kwenye yuko Kentucky. Ungali nani? Kama yuko hapa, nikampa namba. Ongea naye mwenyewe. Kuongeza. Ewa, fanya haraka uone huyu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio kwenye alianza kutoka walimu wake kupewa mzigo wa kuanza kufundisha. Haleluya.
Amen.
Shabaha pili ilikuwa kuandaliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu kulingana na kitabu hicho hicho cha Zaburi 15 na mstari wa kwanza. Kazi. Dada Elizabeth Mlasi alikuwa na kazi ya kuwaombea wajawazito, aliombea watoto, kanisa pia, mahitaji mbalimbali na watasa wakiwemo. Maandiko. Alipewa andiko la Matendo ya Mitume 8:1-9 na Ezekieli 2:1-7. Neno la mwisho. Tunaomba kwa Wakristo wote na watumishi wote kushirikiana na dada Elizabeth Mlasi kwa huduma aliyopewa kwa njia ya maombi, kwa ushauri na kwa maelekezo mbalimbali. Usisite kufanya hivyo kwa kuwa ni mwanadamu pia, anahitaji msaada wa watu wengi, wa watu wengine. Ukimwona na jambo lolote lisilo njema, usiache kumfanya hatua ya kumuona. Sisi sote ni viungo vya mwili mmoja, tunasaidiana. Imefanyika pa kanisa la Hope Free Methodist Cleveland Swahili Church Kwa niaba ya Kondo Pasta Anzuruni Kashindi. Amen.
Amina.
Hiyo ndio ilikuwa hotuba fupi kwa ajili ya kazi ya mama aliyofanya, na Mungu atubariki. Amen.
Amina.
Usiende mbali, muombee hii familia ya mama Banchara. Kuna mtoto Joseph ambaye amepotea pale Makwenge. Kwa hiyo amepotea, ameibiwa au amekufa? Basi omba Mungu kwa ajili ya
Tuombe kwa ajili ya mtoto wetu anaitwa nani? Joseph. Baba.